Billahi minashaitani rajim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad salawat. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankumur rijza ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Ama baad, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kuweza kufika tena sehemu hii kwa ajili ya kuendeleza majlisi zetu za kumwenzi imamu wetu na dhuria wake ambaye si mwingine ni Imam Hussein alayhi salam. Kwani kuna wengine wametamani kufika katika majlisi hii lakini kwa udhuru mbalimbali hawakuweza kufika. Kwa sisi ambao tumefika hapa hatuna budi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi leo nitazungumzia kuhusu masaibu ya Karbala ni chuo cha maadili ya kijamii bora. Kwanza kabisa tutaangalia ni masaibu gani yaliyowakuta Ahlul Baiti katika mji wa Karbala. Walikutwa na masaibu mengi ambayo ni masaibu ya kudhalimu na ya kusikitisha. Kwanza kabisa waliuliwa kinyama. Pili, walikatazwa maji. Badala ya kupewa maji kizazi cha Mtume, maji walikuwa wale madhalimu wanawapatia wanyama. Pia wanawake walikuwa ni wenye kudhalilishwa baada ya kuuawa al-Imamu al-Hussein. Walikuwa ni wenye kuvamiwa na mahema yao kutiwa moto. Pia tutaangalia maadili maana yake ni nini. Maana ya maadili ni mafundisho mbalimbali anayoyapata mwanadamu ili ajue jinsi ya kuishi yeye mwenyewe binafsi ama kuishi na jamii. Jamii yani ni community ile inayokuzunguka, na jamii inaanza watu wawili na kuendelea. Tutaanza kuzungumzia ni yapi maadili bora katika jamii. Kwanza kabisa, kila jamii ni lazima ikuwe imara. Yaani katika jamii lazima wale ambao wanaishi pale katika ile jamii basi wawe imara, kama Imam Hussein alivyokuwa imara katika mji wa Karbala. Imam Hussein na dhuria wake walikuwa imara, maana jeshi la Yazidi walikuwa ni watu wengi, lakini wao walikuwa imara, hawakuwa ni wenye kutikisika ama wenye kuogopa, maana wao walikuwa ni watu 73 tu, na wale walikuwa ni maelfu ya watu. Hii inatufundisha na sisi katika jamii zetu lazima tusimame imara sisi kama sisi, tusiwe ni watu wenye kutegemea wengine. Hasa hasa sisi wanawake tuna uwezo mkubwa wa kuendesha jamii zetu vizuri. Ukiona jamii yoyote ile imeendelea, ukiangalia ndani yake lazima kutakuwa kuna mwanamke. Na hata Imam Hussein alayhi salam katika mji wa Karbala alikuwa imara kwa sababu nyuma yake alikuwa na mwanamke aliyekuwa imara anamfuata bega kwa bega. Kwa hivyo sisi wanawake tuko na nafasi kubwa katika jamii zetu. Kwa hivyo tujifundishe kutokana na kiswa hiki. Tuwe ni wenye kufanya mambo katika jamii zetu yatakayofanya jamii zetu ziwe ni zenye maendeleo.
Pili, lazima katika jamii zetu tuwe ni wenye kuandaa makundi. Yaani katika jamii lazima kuwe kuna kundi fulani ambalo kutokea lolote wao ndo wanasaidia wenzi wao. Tukiangalia Imam Hussein aliandaa kundi dogo, lakini ni kundi lililokuwa imara. Tatu, lazima katika jamii zetu tuwe ni wenye kujiheshimu. Hasa hasa sisi wanawake lazima tujiheshimu katika jamii zetu. Tujiheshimu katika mavazi yetu, katika mienendo yetu, katika tabia zenu, maana ukijiheshimu pia wengine watakuheshimu. Tuwe kwenye kuzungumza kwetu tunazungumza vitu vilivyo na maana. Ni heri unyamaze kuliko kuongea maneno ambayo hayana faida yoyote. Ukiwa ni mtu mwenye kujiheshimu, hata watoto wadogo watakuwa ni wenye kukuheshimu. Salawati. Pia tuwe ni watu wenye subra. Tuwe ni watu wenye kuwa na subra katika kila yanayotusibu katika maisha yetu. Kwani tukiangalia katika muhanga wa Karbala, wale dhuria wa Imam Hussein walipatwa na mambo mengi kama kunyimwa maji, kutekwa, lakini yale yote walikuwa ni wenye kuyasubiri, kwa sababu walikuwa wanajua kuwa wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na sisi pia tuwe ni wenye kuwaiga hawa hawa Ahlul Bait. Tukipata shida zozote, tusiwe ni wenye kutokuwa na subra, tuwe ni wenye kumkumbuka Bibi Zainab aliyoyapitia katika mji wa Karbala. Ukipata na tatizo lifananishe na lilompata al-Imam al-Hussein, utajua kuwa hilo lako sio tatizo. Manake Mwenyezi Mungu anaweza kupa ikawa labda ni mtihani, anakupima imani yako. We ukaanza kuhangaika huku na huku paka ikafikia wakati ukafanya shirki ya Mwenyezi Mungu. Kumbe ule ndio ulikuwa ni mtihani wako wa kupimwa hapa duniani. Kwa hiyo tuwe ni wenye subra. Subra ni muhimu sana. Al-Imamu Ali anasema katika hadithi yake maarufu, aslul sabri husnul yakini billahi. Inamaanisha ya kuwa asili ya subra ni uhakika wa kumjua Mwenyezi Mungu. Maana ukipatwa na tatizo ukiwa na subra ndio utajua kuwa kuna Mwenyezi Mungu na huu mtihani lazima nitaufaulu. Ndio maana wale watu wa Imam Hussein yale yote walioyapitia katika mji wa Karbala walikuwa ni wenye kuyavumilia, kwa sababu waliogopa Mwenyezi Mungu, akajua mbele yao kuna Mwenyezi Mungu. Na sisi pia katika jamii zetu, kila atakayotusibu tuwe ni wenye kuwa na subra na tuwe ni wenye kuwa imara kama alivyokuwa imara Bibi Zainab. Bibi Zainab alikuwa imara sana katika mji wa Karbala. Kwa mfano pale alivyokuwa ameuliwa al-Imam al-Hussein, wale watu waliwavamia kwenye mahema yao wakaanza kuyachoma, na pale wanawake wakawa ni wenye kutawanyika huku na huku huku wakilia. Bibi Zainab alikuwa imara na kuwakusanya wote na kuwaweka pamoja. Yeye mwenyewe alikuwa na machungu ya kuondokewa na kaka yake, lakini hao yote hakuyafikiria, bali alikuwa anawakusanya wale wote, manake alijua yeye ndo amebakia. Yeye naye akianza kulia, je, wale watafanya nini? Na wale wote wanamwangalia yeye. Kwa hivyo na sisi katika jamii zetu tuwe ni wenye kuiga hawa Ahlul Bait. Salawati. Pia katika jamii zetu tuwe ni wenye kujifundisha kujinyima.
Yaani tuwe tunajinyima sisi wenyewe kwa ajili ya wengine. Tukiangalia Abbas, Abbasi alitumwa maji na Sukaina. Sukaina alimlilia akamwambia, mimi nasikia kiu. Na basi pale hakuweza kuvumilia, akachukua kiroba akapigana na jeshi kubwa mpaka akafikia mto wa Firati. Alichota maji, alitaka kunywa, lakini alipofikisha mdomoni akamfikiria nani? Sukaina. Akajua Sukaina ndo ameniambia mimi nimpelekee maji, kwa hivyo siwezi kunywa mimi kwanza mpaka Sukaina aweze kunywa ndo na mimi nikunywe. Je, mimi na wewe tungeweza hili? Tungeanza kunywa sisi, baadaye ndo tukampelekea. Lakini hao walikuwa ni watu waliotukuka, watu wa kizazi cha Mtume, na yale maji hakuweza kuyafikisha kwa sababu wale madhalim hawakumwachia, waliendelea kupambana naye. Na kile kiroba alikuwa amekishika kwenye mkono wake wa kulia na akaukata, na akakishika kwenye mkono wake wa kushoto akaukata, akashika na mdomo, na hapo hapo kile kiroba wakakichoma mishale, na maji yakawa ni yenye kumwagika yote, na mwishoni wakamiminia mishale mpaka basi akashindwa kuvumilia akaanguka chini. Swalawati. Na pia katika jamii zetu tuwe ni wenye kuwa na mwingiliano mzuri. Yaani tukiwa kwenye jamii lazima tuwe tunaingiliana, tunajuana shida zetu. Huwa unajua shida ya jirani yako, usije kaa wewe unapika hapa unakula, jirani yako kule hana chakula. Tuwe ni watu wenye kusaidiana. Manake katika dunia hii huwezi kuishi wewe peke yako. Hata ukiwa na mali nyingi, lakini kuna kitu utakosa, lazima utafata kwa mwenzako. Hasa hasa katika masiku haya 10 matukufu ya Muharram, tuwe ni wenye kujitolea. Ukiwa na chochote kile unaweza kukitoa kwa watu katika majlisi hizi, labda ukabeba chochote ukapatia watu, hiyo inakuwa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe ni watu wenye kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwani utakapoaga kwenye dunia hii hutoenda na chochote mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa amali yako. Vyote tutaviacha kwenye ardhi hii. Tutaenda sisi kama sisi na sanda yako tu peke yake. Kwa hiyo tuweze kuyatumia haya masiku haya kwa ajili ya kuchuma thawabu. Tuwe ni wenye kutoa vitu vyetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si lazima utoe kitu kikubwa, kile kidogo, kile kile ambacho uko nacho ukitoe kwa ajili ya Aba Abdullah, na Mwenyezi Mungu hatakuacha hivi hivi, atakulipa zaidi na zaidi. Pia lingine katika jamii zetu lazima tuwe ni wenye kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine, kama alivyojitoa Aba Abdullah al-Hussein kwa ajili yetu. Kukitokea lolote kwenye jamii, kama linahusu kitu chochote kile, lazima tuwe ni watu wenye kujitolea, tusiwe watu wenye kuogopa. Manake Alimamu Hussein hakumwogopa Yazidi kuwa na jeshi kubwa ama ana mali nyingi ama na vitu vingi. Yeye alisimama kama yeye, kwani katika ulimwengu huu wa kuogopewa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake, wengine wote ni kuwapa tu heshima. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kuogopa watu wengine, tuwe ni watu wenye kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Tusiwe tunamwogopa fulani ukashindwa kutekeleza vitu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya fulani. Tuwe ni wenye kumwogopa Allah peke yake. Salawati. Pia Tujifundishe tuwe ni watu wenye kusema ukweli katika jamii zetu. Manake ukiwa wewe ni mtu wa kusema uongo muda wote, kuna siku utakuja useme kitu cha muhimu na watu watakidharau. Watajua wewe ni mtu mara nyingi unaongea uongo. Tujifundishe kuongea ukweli hata kama utakuletea, yani hata kama utakuletea vitu vingine vibaya, lakini wewe umeongea uongo. Tujifundishe kuongea ukweli. Manake ukiwa unaongea ukweli, hata siku ukiongea uongo, watu watafikiria ni ule ule ukweli. Manake hasa hasa sisi wanawake ndo walezi wa jamii, walezi wa watoto na walezi wa kila kitu. Manake ukiona hata mwanaume yoyote ameendelea katika maisha yake, lazima uangalie nyuma yake atakuwa na mwanamke. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuigiza Ahlul Bait. Manake Imam Hussein mwenyewe alikuwa na nguvu Karbala kwa sababu ya Bibi Fatma. Alijua yuko na mwanamke aliyetukuka, mwanamke aliye bora na mwanamke asiogopa chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swalawati. Pia katika jamii zetu tuwe ni wenye ushujaa. Tuwe ni wenye ushujaa, tuwe tunafanya mambo ambayo tutashinda. Tuwe ni wenye kuendeleza jamii zetu na tusiwe ni watu wachoyo. Mtu akiwa na ujuzi wake wowote, akijua kuwa akimfundisha mwenzake, basi jamii yake itaendelea. Tusiwe ni watu wenye kunyimana ujuzi. Maana kuna watu wengine ni wabinafsi. Kama kitu anajua anataka yeye abaki yeye kama yeye. Tusiwe ni watu wa binafsi na tuwe ni watu mashujaa. Tuwe tunapigania vitu vya Mwenyezi Mungu. Tuwe tunapigania vitu ambavyo vitaleta mabadiliko katika jamii zetu. Tusiwe ni wenye kufanya mambo ambayo yataangusha jamii zetu. Manake jamii ikiendelea, pia watu nao watakuwa wanafaidika. Watakuwa wanafaidika hata labda ukiondoka katika dunia hii, kizazi kitakachokuja kitakuwa kinakukumbuka wewe kwa yale uliyoyafanya. Watakuwa na kukumbuka, nasema fulani aliondoka lakini alitujengea msikiti. Fulani aliondoka lakini alikuwa anatufundisha Qur'ani. Kwao yote atakuwa ni mazuri yako unatajwa nayo wewe lihali haupo kwenye dunia, na thawabu zitakuwa zinakufikia kwenye kabri yako, maana itakuwa labda hiyo ni sadaqatul jaria. Kwa hiyo kisa cha Karbala masaibu yake ni masaibu mazuri ya kuyachukua katika jamii zetu. Tukiyafuata haya yote katika jamii zetu tutaishi vizuri. Tutakuwa ni watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tutakuwa ni watu tusiofanya dhulma kama aliyofanya dhulma Yazidi. Tutakuwa ni watu tusionyanyasa wengine. Maana kuna watu wengine wakiwa na uwezo wao ndo wanajiona bora zaidi kuliko mwenzake. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtu bora zaidi katika dunia hii isipokuwa yule ambaye anatakwa. Kwa hiyo hata kama una vyote katika dunia hii, una mali nyingi, lakini huna takwa, wewe si chochote kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwe ni wenye kujifundisha katika jamii zetu vitu kutokana na masaibu ya Karbala. Hata ukiwa mfano unataka ufanye kitu hujui utaanzia wapi, unaweza kuangalia historia ya Alimamu Hussein alianza vipi mpaka akafika Karbala, na hakika utafanikiwa.
Tukiangalia katika nchi ya Irani walifanya mapinduzi na sasa hivi ni nchi ya Kiislamu, na walitumia silsila hii hii aliyotumia al-Imamu al-Hussein, na mpaka sasa hivi wamefaulu. Salawati. Kwa hiyo na sisi tukitaka kufaulu katika maisha yetu tuwe ni wenye kufata Ahlul Bait. Manake mtume wa Mwenyezi Mungu alituachia vitu viwili, ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait wake. Kwa hiyo ukifuatana na hivi vitu hakika hutopotea katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nawahusia nafsi yangu na nafsi zenu kama wanawake wenzangu, tuwe ni wenye kufuata mienendo ya Ahlul Bait, na sasa tuwe ni wenye kufuata tabia za Bibi Fatma na Bibi Zainab, manake hawa ndo vigizo vyetu vyema. Hakika ukiwafuata hawa hauwezi kupotea, utaishi maisha yako mazuri na utaondoka hapa duniani na utakumbukwa milele. Lakini ukiishi maisha ya kidhalimu, ukiondoka watu watafurahia, watasema alikuwa anatunyanyasa kwa sababu alikuwa na hiki na hiki. Lakini hata ukiwa na mali zako, ukiwa unasaidia watu, siku ukiondoka watu watakuwa ni wenye huzuni, watasema alikuwa ananisaidia na hiki na hiki. Kwa hiyo tuwe ni wenye kujifunza kutokana na hawa watu, na pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe watu wenye kusikiliza na kuyafata, kufata yale yote yaliyo mazuri na kuyaacha yale yote mabaya, na tuwe ni watu wenye kuamrisha mazuri. Na pia Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, maana mwisho mwema ni muhimu. Unaweza ukawa mtu mwema baadaye ukaja ukabadilika. Kwa hivyo lazima kila muda muombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema, uondoke katika dunia hii uwe ni mtu mwema. Na hata tukienda mbele za Mwenyezi Mungu tuwe ni watu wenye kujifaharisha, kwa sababu jamii zetu tutakuwa tumezilea, watoto wetu tutakuwa tumewalea vizuri, na tutakuwa ni watu wenye daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait zake. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja aliye na matatizo yake, Mwenyezi Mungu amuondoshee, na yule aliye na maradhi Mwenyezi Mungu ampe shifaa. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuajalia tuweze kufika Karbala tukamzuru Aba Abdillahi al-Hussein. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kuendelea na majlis zetu za kumwenzi Aba Abdillahi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.